Petro wa kwanza pale sura ya pili mstari wa 22 kuendelea, Biblia inasema kwamba Yesu hakutenda dhambi, lakini alizibeba dhambi zetu. Hakukosea mtu, lakini watu walimtafutia makosa. Hii inatuonesha nini? Hii inatuonesha kwamba muda mwingine tunapitia mapito ambayo sio ni ya kutuangusha, ama sio ni ya kutuumiza, ama sio ni ya kutuua, ama sio ni ya kutupoteza katika uso wa dunia, bali ni ya kutufanya tuwe watu shujaa. Jambo la pili, tuwe watu wenye nguvu. Maana Yesu kama asingelikuwa na nguvu, asingelibeba msalaba ule. Na kama asingelikuwa na nguvu, baada ya kupigwa na kuraruliwa kwenye mgongo, asingelitoboa, angelifia njiani. Najua naongelesha mtu sahihi ambaye anapitia changamoto, anapitia mapito, pengine bills zinakulemea, pengine kwenye mwili wako kuna ugonjwa ambao unashindwa kuelezea jinsi unavyosikia. Maumivu ni makali, mapito ni makali, mambo yote yanakuangukia wewe ambaye ni mama, watoto wanakutazama, lakini usijiite baba. Usijaribu kusema kwamba mimi ndio baba, mimi ndio mama. Wewe kama ni mama, wewe ni mama, wewe si baba. Na usiseme tena sina mbele wala nyuma. Kule nyuma ndo mambo yamekutesa, lakini huku mbele Bwana yuko nawe. Tazama, nina mipango mema juu ya maisha yako. Kwa hiyo hayo unayoyapitia ni kwa ajili ya kukuongezea nguvu na neema. Wacha nisome hicho kitabu katika jina la Yesu. Nitakisoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 22 inasema, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye unapitia changamoto, wewe ambaye unabeba mambo ambayo hujawahi yawazia wala kuyatarajia. Jua yule aliyekuita anayaona yote na hajakuacha, yuko nawe, atakusimamisha, atakupea nguvu, na mwisho wa siku aliyashinda ushindi amekupa. Na kwa kupigwa kwake, kwa kuchubuliwa kwake, pata faraja siku ya leo. God bless you.